Ndio.
Ni dalili zipi ambazo mtu ukiziona unaanza kujua kwamba niko kwenye hatari ya kuwa na ugonjwa huu wa mkanda wa jeshi?
Ndio. Dalili zipo na hatuwezi kusema kwamba kwa kuziona hizi basi ukakadiria kwamba hii ni shingles au ugonjwa wa mkanda wa jeshi. Kwa hiyo pia tutahitaji kujua historia ya mgonjwa juu ya matibabu yake katika kipindi cha awali, kama alishawahi kupokea inaitwa chanjo kipindi cha awali, na vile vile chanjo ya tetekuwanga kipindi ambacho alipokuwa na umri mdogo au hata kabla katika kipindi cha miaka 5 ya ukuaji wake.
Ndio.
Na kwa kusema hivyo unamaanisha kwamba dalili mahususi ya kwamba mtu atajulikana ya kwamba na tatizo hili ni mfumo wa ukuaji au wa athari ya ugonjwa huu, ya kwamba vinakuwa kama nilivyosema mkanda wa jeshi, kwamba muonekano wake ni sawa na ni kama mkanda wa jeshi vinavyoathiri mfumo wa mwili, mfano kwenye pingili za uti wa mgongo, na zinatokea katika eneo hilo na kusambaa hadi maeneo ya kifuani au wakati mwingine tumboni, mfano wa mkanda wa jeshi. Kwa hiyo kwa muonekano ule tu tunasema kwamba mtu huyu ana tatizo hili. Lakini wakati mwingine katika kipindi cha awali mtu anaweza asione vipele vile au vikaonekana katika mfumo huo, lakini kikatokea kwamba akaanza kusikia tu maumivu na wakati fulani na hisia zile za hisia za moto ya maumivu, na hivyo asipate kujua kwamba shida ni nini, na hivyo wakati mwingine pia akasikia homa na wakati mwingine miwasho. Kwa hivyo atakapoenda hospitalini na daktari akachukua historia yake na kuweza kumchunguza katika mwonekano, na kama ikidhihirika iko hivyo, basi ndio tunagundua kwamba mtu huyu ana tatizo la mkanda wa jeshi.
Mkanda wa jeshi.
Ndio.
Hizo ni dalili ambazo zinakuwa zimeshaenda mbali kabisa, daktari.
Ndio.
Kikawaida tu kama vile ambavyo mtu unakuwa labda una tatizo lingine la kiafya, zile dalili ambazo za mwanzo, kwa hiyo huwezi kuziona mwenyewe, lazima imeshafikia hatua hiyo, umeshaanza kuona hivyo vipele vimetoka kwenye mwili kabla ya kufikia hatua hizo za mbele.
Aha, kama nilivyotangulia kusema ni kwamba wakati fulani unaweza usione hivyo vipele kwanza, na inaanza kana kwamba unasikia maumivu katika sehemu ambayo tatizo linakaribia kujidhihirisha nje.
Husika jitokeza.
Kwa hiyo unakuta mtu anasikia maumivu makali na ya hisia ya moto. Kwa hiyo unakuta katika kipindi hicho ni vyema ukaenda hospitalini, na baadaye kama ukichelewa huenda sasa hivi vipele vikatokea na ikawa pia ni rahisi, lakini pia umechelewa kidogo kuweza kugundulika kwamba una tatizo hilo.
Madhara yake yakoje? Ni ugonjwa ambao unatibika na mtu akishaupata madhara yake yakoje katika mwili?
Kwa kwanza kusema ni kwamba ugonjwa unatibika na hauambukizi kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine. Lakini ikitokea kwamba hujawahi kuugua ugonjwa wa tetekuwanga na haujawahi kupata chanjo ya tetekuwanga na ukagusana na vidonda au vipele vya mtu ambaye ameathirika ugonjwa huu, ni dhahiri kwamba kwenye hatari ya kupata ugonjwa huu.
Unakuwa uko kwenye hatari. Maana mi najua tetekuwanga kawaida ikishaanza, unajua nyumba hii imepata tetekuwanga, nyumba inayofuata tu lazima haiwezi kukwepa. Na kama virusi ni vile vile, hali ikoje hapo?
Ndio, kwa hiyo Kwa kusema hivyo kwamba kwa sababu kinga ya mwili ni mfano ya kwamba unaweka rekodi ya kwamba kama ugonjwa umesha kuingia ndani ya mwili alafu ni kana kwamba ishaingia mara kwanza ukaathiri. Kwa hiyo mfumo wa mwili unatengeneza namna ambayo inaweza ikapambana na wakati mwingine kama ugonjwa ukiingia kudhibiti usiendelee kushambulia mwili. Kwa hiyo ndio maana mtu ambaye hajawahi kupata sio inakuwa ni rahisi sana kuugua tofauti na yule ambaye ameshawahi kupata na akapata chanjo. Na
Tiba yake, kinga yake ikoje? Kwa sababu umezungumza hapo kuna kinga. Kinga yake tunaipata wakati gani?
ndio.
Maana asilimia kubwa walio kwenye hatari ni hao wenye umri mkubwa, miaka 55 kuendelea.
Ndio. Ndio.
Tunaipata wakati gani hiyo chanjo yake?
Chanjo ni katika kipindi cha awali katika ukuaji. Tunagundua kwamba kuna chanjo mbalimbali nyingi na ni mojawapo ya chanjo ambao watu wanaipata katika umri mdogo na hata katika umri wa utu uzima pia unaweza ukapata kama hukuwahi kupata. Kwa ni katika kipindi cha umri wote unaweza ukapata chanjo hii. Na ukiongelea kuhusiana na madhara ambayo ulijaribu kuniuliza hapo awali, ni kusema kwamba madhara ambayo mtu anaweza akapata ni pamoja na upofu, lakini pia ukiziwi na matatizo ya utando wa ubongo kuathirika, ambapo inaaminika kwamba Kama virusi hivi vitaingia katika mfumo wa fahamu wa nerve za uso, za mtu akaparalyze pia sehemu ya usoni.
Kwa hiyo inaweza ikatokea kwamba umepata mkanda wa jeshi umepiga usoni.
Ni kweli, ndio. Kwa hiyo unaweza ukasababisha hata upofu, wakati mwingine ukiziwi na hata matatizo ya ubongo. Kwa hivyo ni hatari wakati mwingine kama utaugua ugonjwa huu na ukachelewa na ukafikia katika kiwango hicho. Matibabu yake yanapatikana, na ubaya ni kwamba wakati fulani unaweza ukasema dawa, mtu akajiongeza akaenda pharmacy akajihudumia,
akanunua mwenyewe ajihudumie nyumbani.
Ndio, matibabu yapo na dawa zipo na hizi antivirus ambazo ukienda hospitalini na baada ya kugunduliwa kwamba tatizo hili ndilo hili hasa, utaandikiwa utaratibu wa kutumia hizo dawa. Na tahadhari nyingine ni kwamba ili uweze ukapata matibabu ya uhakika na haraka, masaa 72 au 24 kabla au baada ya kuona kwamba tatizo hili au dalili hizi umeweza kuzipata katika kipindi cha mwanzo, ndio ufanisi wake unapatikana hapo, masaa 72 kurudi nyuma. Lakini ukichelewa hapo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba unapoona dalili hizi ni vyema ukawa hospitalini ili ufanisi wa matibabu uweze kupatikana.
Nikushukuru sana daktari. Mtazamaji na msikilizaji wa Morning Star Radio, tunazidi kusonga mbele katika kipindi hiki cha afya asubuhi ya leo, ambapo tunaangazia tatizo hili la mkanda wa jeshi. Naamini sio geni kwako, na kwa namna moja au nyingine limekukuta wewe au ndugu unayemfahamu, na leo unapata uzoefu mwingine tena namna ya kukabiliana nalo. Tukiwa tunaelekea mwisho, daktari, ni njia ipi sasa ya kujikinga na maambukizi haya ya ugonjwa huu wa mkanda wa jeshi?
Njia zipo mbalimbali, ikiwemo kuzingatia kwamba unapata chanjo na kuzingatia kwamba kama hujapata chanjo ni vyema ukajiepusha kukaribiana au kugusa vidonda au vipele vya mtu ambaye ameathirika ugonjwa huu. Na wakati mwingine pia utagundua kwamba ugonjwa huu unapoathiri, kama leo ulivyokuwa umetangulia kusema kwamba nyumba hii imepata ugonjwa huu, nyingine imepata hivi. Kwa hiyo ni vyema hata watoto wetu tukawaangalia na kuwa nao makini kwa karibu, kuona kwamba watu hawa sio vibaya kuwatenga kwa watu ambao hawajui kupata chanjo. Kwa hiyo unapoona mtu amepata tatizo hili, ni vyema ukakaa pembeni ukajitenga ili uweze kuepukana na changamoto hiyo. Kwa hiyo njia pekee ambayo unaweza ukajikinga kwayo ni kutengwa na mtu ambaye amepata tatizo kama haupo katika chanjo au haujui kupata ugonjwa huu. Kimsingi alivyosema ugonjwa unatibika, kwa hivyo ni dhahiri kwamba kama ukipata matibabu ni ya uhakika. Kwa hiyo inasaidia sana kama ukiwahi na ukapata matibabu ya ufanisi mapema.
Takwimu zikoje tukiwa tunakaribia kufunga funga wingi wa ugonjwa huu, wingi wa wagonjwa ambao wanakuja kutibiwa kwa sababu ya ugonjwa huu?
Sema kweli kiulimwengu au duniani inasemekana kwamba sio ugonjwa ambao umechukua sehemu kubwa ya watu. Mfano kati ya watu 100 ni watu wa 3.2 hadi 5 ambao wanapata kuathirika katika jamii ndani ya mwaka mzima. Kwa hiyo unakuta ni sehemu ambayo ni sehemu ndogo tu ya watu ambao wanapata kuathirika. Na kama nilivyosema, sababu ambayo kubwa inaweza wakapata changamoto hii ni wale ambao wana kinga dhaifu, aidha kwa sababu ya matumizi ya dawa ya matibabu ya saratani au maambukizi ya virusi vya ukimwi, au huenda mtu aliugua ugonjwa muda mrefu kwa kinga mwili ikashuka chini. Kwa hiyo unakuta jamii ya watu hao ndio wanapata madhara haya. Na hii tahadhari ni kwamba wengi ambao wameonekana na tatizo hili, kusemekana kwamba wana maambukizi ya virusi vya ukimwi, hiyo tuondoe akilini na kuona kwamba kila mtu yeyote ambaye anaweza akapata changamoto ya kinga kuwa chini anaweza akapata ugonjwa, na sio tu mtu ambaye ana maambukizi hayo.
Umezungumza watu ambao wenye maambukizi ya virusi kwamba ndo asilimia kubwa wanakuwa wanapata changamoto hii. Najua kushuka kwa kinga kunaweza kuwa kwa namna nyingi. Hata tu watoto wakiugua sana kinga zinashuka.
Ndio.
Inakuwaje wenyewe wanakuwa hawako kwenye hatari wakati ndio wanaumwa sana? Unajua watoto kuanzia mwaka 0 hapa mpaka miaka 5 wanaumwa sana. Na hapa ndipo ambapo pia kinga za mwili zinapungua, kwa sababu tumeshasema swala la kupungua kwa kinga kunaweza kusababisha kisababishi kikuu cha ugonjwa huu kulipuka.
Kama nilivyotangulia kusema ni kwamba virusi hivi vina sifa ya kwanza kama ugonjwa wa tetekuwanga, na baada ya kinga ya mwili au mfumo wa kinga ya mwili kuanza kuwa na na uwezo wa kuweza kuviondoa, basi mtu hupona tetekuwanga. Lakini cha kustajabisha ni kwamba wakati fulani virusi vile huwa zina tabia ya kujificha ndani. Kwa hiyo itachukua muda ya kwamba virusi vile vikae ndani na mpaka kinga ya mwili ishuke kiwango ambacho vile virusi vinaweza vikaamka tena. Kwa hiyo ukiangalia kwa umri mdogo wa watoto mfano, sisemi kwamba haiwezi ikatokea, inaweza ikatokea, lakini ni lazima inakuwa katika kipindi ambacho cha maendeleo ya ukuaji wake au maendeleo ya mabadiliko ya utendaji kazi wake. Kama kipindi cha awali inakuwa tetekuwanga, halafu baada ya muda mrefu hata katika kipindi cha miaka 20 ya ukuaji wake huyo mtu akaja akapata changamoto hiyo ya kuugua sana, anaweza akadevelop tatizo hilo. Kwa watoto inaweza ikatokea kama ikiwa ni critical, nikisema ya kwamba huyo mtu amejiexpose kwenye mazingira ambayo ni hatarishi ya kuweza kupata ugonjwa na pia kinga yake ya mwili ipo chini, kwa hiyo inawezekana pia.
Nakushukuru sana daktari, dakika sio zetu, lakini naamini upo wito ambao jamii inapaswa kupata kutoka kwako.
Ndio. Kama nilivyotangulia kusema hapo awali ni kwamba ugonjwa huu unatibika, na kikubwa ni kwamba mtizamo ambao jamii imekuwa ikiwachukulia watu wenye matatizo haya ya ugonjwa wa mkanda wa jeshi, na nadhani sasa ni kipindi ambacho tunaweza tukaangalia katika mtizamo mpya ya kwamba kumbe ugonjwa huu sio kwa ajili ya waathirika maambukizi ya virusi vya ukimwi, bali ni kwa mtu yoyote ambaye atajika katika mazingira hatarishi na kinga yake ya mwili ikiwa dhaifu, basi anaweza kupata ugonjwa huu. Na zipo namna mbalimbali za matibabu ya ugonjwa huu ambapo itategemea sasa na hali ambayo utakuwa unaisikia. Ni kana kwamba unakuwa unatibu dalili tu. Zipo dawa ambazo nyingine ni lotion, mfano labda inakuzuia miwasho. Kuna lotion inaitwa calamine lotion, punguza miwasho. Lakini pia mtu ambaye katika matibabu hivi anahitajika kuwa katika mapumziko ya kutosha. Lakini kuna kipindi ambacho pia unaweza ukawa umepona na kupata matibabu haya, lakini bado maumivu yale yakawepo. Wiki 2 hadi 3 tunatarajia kwamba mtu baada ya kutumia hizo dawa amepona.
Yaani wiki 2 za kuugua wakati tayari ameshapata yale malengelenge na vile vidonda.
Ndio, katika kipindi ambacho katika matibabu sasa. So tunatarajia kwamba kati ya wiki 2 hadi 3 au amepona kabisa. Lakini inatokea kwamba baada ya kupona bado maumivu yanakuwepo katika sehemu ile ya mwili na baadaye pia hupotea. Lakini kimsingi ni kwamba maumivu yanapokuwepo pia ni vyema ukakuwa karibu na wahudumu wa afya wapate kukusaidia. Maumivu huitwa kitaalamu post herpetic neuralgia.
Na maumivu hayo yanakuwaje? Ni yanakuwa eneo lile au mtu unaumwa kichwa?
Aha, yanakuwepo maeneo yale ambayo ulipata vipele vile. Na vipele hivi katika kipindi cha mwanzo huwa vinakuwa ni malengelenge makali na maumivu makali. Na kadiri siku zinavyozidi kwenda yanapungua muonekano. Kwa ni kana kwamba ugonjwa ungeweza ni kama tetekuwanga ukapona wenyewe
unaenda kama kwa hatua.
Kwa hatua. Na hivyo kama kinga ya mwili basi ni dhaifu, ni vema na namna ambavyo dawa itakuwa inafanya kazi ndivyo ambavyo matibabu hayo yatachukua wepesi. Na kama nilivyosema masaa 72 baada ya kuona kwamba dalili hizi unazo na umewahi hospitalini ukaanzishiwa dozi, ufanisi wa matibabu yako ndipo unapoonekana hapo. Ndio.
Mimi nikushukuru sana daktari kwa elimu hiyo nzuri ambayo umetupa asubuhi ya leo. Ninaamini kabisa mtazamaji pia na msikilizaji umepata kitu cha kukufungua na kujifunza zaidi. Zaidi tuzingatie kinga ambazo ni chanjo mbalimbali zinatolewa hususan tunapokuwa wadogo, lakini pia unapokuwa umejikuta umeshapata changamoto kama hii, basi wahi hospitali ili upate matibabu. Ugonjwa huu unatibika, hivyo basi usikate tamaa. Ni kushukuru sana kwa kuwa pamoja nami katika Wasaa wa Afya, na Mungu akubariki unapoendelea kutazama vipindi vingine. Hivi punde tu tutaenda katika meza ya magazeti. Bwana akubariki sana. Umekuwa nami Spora Mseli, lakini nimekuwa naye Daktari Innocent Massanga katika wasaa huu wa afya. Asante na kwa heri kwa sasa.
Amen. Asante.
Daktari.
Asante sana.